Karibu kila mmoja yuko safarini kuelekea mafanikio yake. Kwa sababu kila mmoja ana tafsiri yake ya mafanikio, ni vizuri basi katika safari hiyo ukafahamu ni mambo gani utakayohitaji ili uweze kufikia kile ambacho wewe unakiita mafanikio. Yanaweza kutokea mambo mbalimbali katika safari hiyo, lakini angalau ukiwa umejiandaa kuna nafasi kubwa zaidi ya wewe kufikia mafanikio hayo kwa sababu tayari ulishajiandaa. Kupitia video hii nataka nikupe mambo ambayo ni vizuri ukayazingatia wakati unaendelea na safari yako, kwa sababu hayo yatakuongezea nafasi zaidi ya wewe kuyafikia malengo au mafanikio yako. Kitu cha kwanza ni wewe kutafuta kitu ambacho una shauku nacho kwa kiasi kikubwa. Tafuta kitu ambacho una hamu nacho kwa kiasi kikubwa. Fuata ndoto yako, ishi kile ambacho wewe unakipenda, kwa sababu kwa wewe kuishi hivi utakuwa tayari umeafikia mafanikio yako. Kila mmoja ana tafsiri yake ya mafanikio na hili tunalikumbuka. Sio lazima mafanikio hayo yawe ya kuwa na pesa nyingi pekee. Mafanikio ya watu tofauti yanaweza kuwa kwenye taaluma, biashara au hata kwenye kuigusa jamii inayowazunguka kwa namna mbalimbali. Tafuta kitu ambacho kinakusukuma, kitu ambacho utakuwa na shauku nacho. Kitu cha pili cha kufahamu wakati ambapo unaendelea na safari yako kuelekea mafanikio ni kutumia kufeli kama nafasi ya kujaribu tena. Tumia kufeli kama nafasi nyingine ambayo unaweza kufanya kitu cha tofauti. Usione kufeli kwamba ndio mwisho, ukakata tamaa au ukarudi nyuma. Thomas Edison, mgunduzi wa taa ya umeme, alifanya majaribio yake karibu mara 1000 kabla ya kupata taa ambayo itafanya kazi. Kufeli kwa Bwana Edison kulimpa kujifunza mengi, ikiwemo kutambua njia 1000 ambazo taa haitaweza kuwaka. Tumia kufeli kwako kama nafasi nyingine ya kupiga hatua. Kitu kingine ambacho utakuwa umekiona hata kwenye video zilizopita ni kujaribu kufanya vitu vipya. Nenda sehemu ambayo kwa muda mrefu umetamani kwenda. Huenda ukakutana na watu ambao mtabadilishana mawazo na hata wao kubadilisha mtazamo wako juu ya mambo. Unaweza kujifunza mambo mengi kama vile taaluma ambayo unaweza kuiendeleza kama vile lugha mpya na kupiga kifaa cha muziki. Endelea kuwa na tabia ya kutaka daima kujaribu kufanya mambo mapya. Kitu cha nne ni kupambana kimya kimya. Mr. Beneficial anasema pambana ya hela yote. Lakini katika kupambana kwako kumbuka kupambana kimya kimya. Shughuli yoyote ambayo unaifanya ifanye kwa namna hiyo, kimya kimya. Matokeo ndio yenyewe ya kutangaze, ya kunyanyue na pia ya kutambulishe kwa watu. Si kila mtu lazima ajue unachokifanya. Watu wachache ambao unaweza kuwaambia ni watu wa karibu kama rafiki na ndugu, wale tu unaowaamini. Kiufupi, matokeo yawe na sauti kubwa kuliko mchakato wenyewe. Kitu kingine ni kukubali kuwajibika. Ifike mahali utambue kwamba ni wewe ndiye muhusika katika mafanikio yako na hata maisha yako ya baadaye pia. Wewe ndiye muhusika mkuu wa maisha yako ya kesho na si mtu mwingine yeyote. Wewe, bidii na juhudi zako zinahitajika vilivyo katika safari yako ya mafanikio. Ikiwa unaendelea katika safari ya kuelekea mafanikio yako, ni muhimu kujua kwamba lazima uwe na vyanzo vingi vitakavyokuingizia kipato. Usitegemee chanzo kimoja peke yake. Vyanzo hivyo vyaweza kuhitaji wewe binafsi, kazini, mfano kwenye biashara, au vyanzo visivyohitaji uwepo wako wewe binafsi kama vile uwekezaji. Hayo mambo sita ndiyo mambo muhimu ya kujua wakati unapoendelea na safari yako ya kuelekea mafanikio. Kama umefikia hapa, ni kushukuru sana kwa muda wako. Tafadhali chukua muda kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa wakati ninapo upload video mpya. Pia usisahau kulike video hii ili iweze kuwafikia watu wengi. Mpaka video nyingine, asante.